Simba, Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Michezo, rafiki yangu Mheshimiwa Ndumbaro, Mheshimiwa Jaji Mihayo, kaka yetu, kiongozi wetu, mshabiki wa Simba. Jaji Mihayo nilikuwa naye kwenye kamati maalum ya kutafuta mwekezaji wa Simba takriban miaka 6 nafikiri iliyopita. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuamsha salama na kuleta salama hapa na hatimaye kupata iftar kutoka kwa viongozi na klabu yetu ya Simba. Nichukue nafasi hii sasa kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mchango wake na mapenzi yake kwenye mpira. Toka Mheshimiwa Rais aingie kwenye madaraka, hali ya mazingira ya michezo nchini mwetu imebadilika. Hamasa zimeongezeka na yeye akiwa ndio sababu ya hamasa hizo. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Leo nilikuwa namuona waziri wa michezo akitoa tangazo la uwanja mpya utakaoitwa Samia Arusha wenye gharama ya bilioni 286. Tuko katika hatua ya juu sana ya kuweza kujenga uwanja kama ule Tanzania. Hongera sana Mheshimiwa Rais na hongera sana Mheshimiwa Waziri kwa kumsaidia Rais katika maeneo haya. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mo ambaye ndio mdhamini wetu mkuu kwa namna anavyochangia timu yetu, na kwa kweli tumefika hapa, lazima tuseme pamoja na uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mo ametusaidia sana kufika hapa. Hongera sana Mo kwa namna ulivyotusaidia. Nilipiga simu na CEO about kama siku 15, akanambia kuhusu mtandao, lakini akanipa cheo kikubwa sana. Nikasema hicho sitakiweza. Akasema sikubali kuwa patron. Nikamkubalia juu juu, alafu baadaye nikasema patron maana yake ni mtu tajiri, unakuwa na uwezo, klabu ikikwama na kufuata wewe. Nikasema hii sidhani kama wanalijua, lakini nimelisema na bora msilijue vile vile. Sisi tutachangia mawazo. Wageni waalikwa, muda kweli umekwenda, na mimi niseme Simba sasa kwa network hii, na mkitaka ushauri wetu, lazima tuondokane na taratibu zilizokuwepo za nyuma. Simba sasa lazima ingie kwenye uwekezaji wa viwanda ili iweze kujitegemea, na wawekezaji wapo, wanahitaji sponsors kutoka Tanzania. Kwa opportunity kama hizi zinapokuja na network hii itapotoa ushauri, tuwaombe bodi ya wakurugenzi msisite. Lazima Simba ijitegemee kwenye viwanda vya maji,